Mtu aliyeolewa anatakiwa atulie, hata mavazi yake ya kimisis ana utulivu. Bahati mbaya naongea na watu wa usharika wa uzunguni, English Parish. Mimi natoka kwa Wamachinga, lakini usitudharau Wamachinga, ndiko mnakokuja kufanya shopping, ndiko soko kuu lilipo. Utulivu. Mtu unaweza ukamwona ameolewa lakini hajatulia, ana mume lakini hajatulia. Kwa nini? Mavazi anayovaa si ya utulivu, ni ya fedheha, ni ya mahangaiko. Kama vile bado ana search, amepandisha antena, anajaribu kusearch. Kama ana search kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Unajua kuna searching time. Kwa hiyo anajaribu kusearch na anavaa nguo za ajabu ajabu tu. Watu wakimuona ni mke wa mtu, Mrs. kabisa, anaitwa mama fulani, Mrs. fulani, lakini hajatulia. Lakini pia kuna wamama ambao wameenda na umri fulani wa heshima tu, lakini bado anapiga pesho puda pa, inaitwaje? Inaitwa nini? Pedo pusha pusha hivyo hivyo, bora ucheke tu. Visoseji. Bibi kizee wewe jamani, mama shikamoo. Ukisikia nimewaambia nimefunga simu kwa miezi miwili, kiukweli sina simu, wala usihangaike kumpigia mchungaji Kimaro simu, hunipati. Nahitaji utulivu. Saa zote WhatsApp p p p p p p p. Mbio kwenda kujiconnect kwenye vyuo vikuu, mbio kwenda kutafuta vocha sijui wapi, mbio. Ni vizuri, lakini lazima uwe na muda wa utulivu kama kuna jambo serious sensitive ambalo unataka kufanya katika maisha yako, lazima uwe na utulivu. Kama roho ya Mungu ilitulia ndio ikaumba. Kama una mahangaiko, you can't think, huwezi kufikiri. Una magrupu 50, vinakuja vibwagizo, waliopigwa picha wakiwa wapi, hii sijui vimekuja paka amekaa juu ya kikapu, sijui amekuja vya huku na vya huku na vya huku na vya huku, saa zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mama yuko hapa, baba yuko hapa, kila mtu ana WhatsApp group yake. Mimi kuna clip moja walituma, wajukuu walikwenda kumsalimia bibi. Wameenda bibi, wajukuu, wameenda watoto, wamefika nyumbani, bibi ametoka sebuleni, wamekaa. Niliona hiyo clip. Sijui na wengine hapa mnafuatilia fuatilia mmeiona bila shaka. Na walipofika pale sebuleni, kila mtu ana simu yake. Hao wamekuja kumsalimia bibi. Mwisho bibi akasema hao wana kichaa au? Manake kila mtu wamesafiri kuja kumsalimia bibi. Bibi yuko pale hana simu. Wajukuu wana simu, watoto wake wote wana simu. Huyu anacheka kivyake, huyu anacheka kivyake, utafikiria ni wale nguruwe wanaokula pumba za brewery ambao wana rhythm kwenye banda. Maana yake nguruwe hao wanaokula pumba za brewery, ukiingia kwenye banda lao utafikiri. Haujanielewa kitu ambacho nazungumza hapa. Nasema kutoka utatoka tu. Tulikuwa pale na mchungaji Hoise, tukaangalia yale maporomoko. Tulitafuta wimbo wa Kiswahili wa kuimba hatukupata, tukapata wa Kichaga cha Marangu. Unajua tulivyovurugwa kuona mambo yale ajabu kabisa, kwamba hapa Yesu ametoka. Tukaimba wimbo mmoja wa Kichaga. Ndumi kakukundia ikwenenga usuli mawa kakutengetya icho nyike waula loi loi ndumi Yesu ka Yesu kamku koya mrumi akunda washituwanyiula mawakakutengetia ichonyike waula. Pigie Mungu makofi mengi. Nimekosa lugha. Utulivu. Utulivu unaumba jambo. Kutulia katika huduma, kutulia katika discipline ya maisha ya kawaida, kutulia katika kazi unayofanya, kuwa na utulivu ofisini, kuwa na utulivu katika maisha ya kawaida. Na waambieni kweli, katika maisha tunayoishi leo hakuna utulivu. Hakuna utulivu. Pengine nitapata nafasi ya kufundisha hata umuhimu wa kuwa na retreat, kuwa na faragha. Ukisikia nimewaambia nimefunga simu kwa miezi miwili, kiukweli sina simu, wala usihangaike kumpigia mchungaji Kimaro simu, hunipati. Nahitaji utulivu. Saa zote WhatsApp p p p p p p p. Mbio kwenda kujiconnect kwenye vyuo vikuu, mbio kwenda kutafuta vocha sijui wapi, mbio. Ni vizuri, lakini lazima uwe na muda wa utulivu kama kuna jambo serious sensitive ambalo unataka kufanya katika maisha yako. Lazima uwe na utulivu. Kama roho ya Mungu ilitulia ndio ikaumba. Kama una mahangaiko, you can't think, huwezi kufikiri. Una magrupu 50, vinakuja vibwagizo, waliopigwa picha wakiwa wapi, sijui vimekuja paka amekaa juu ya kikapu, sijui amekuja vya huku na vya huku na vya huku na vya huku, saa zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mama yuko hapa, baba yuko hapa, kila mtu ana WhatsApp group yake. Hii kuna clip moja walituma, wajukuu walikwenda kumsalimia bibi. Wameenda bibi, wajukuu, wameenda watoto, wamefika nyumbani, bibi ametoka sebuleni, wamekaa. Niliona hiyo clip. Sijui na wengine hapa mnafuatilia fuatilia mmeiona bila shaka. Na walipofika pale sebuleni, kila mtu ana simu yake. Hao wamekuja kumsalimia bibi. Mwisho bibi akasema hao wana kichaa au? Manake kila mtu wamesafiri kuja kumsalimia bibi. Bibi yuko pale hana simu. Wajukuu wana simu, watoto wake wote wana simu. Huyu anacheka kivyake, huyu anacheka kivyake, utafikiria ni wale nguruwe wanaokula pumba za brewery ambao wana rhythm kwenye banda. Maana yake nguruwe hao wanaokula pumba za brewery, ukiingia kwenye banda lao utafikiri